Salamu wapendwa, karibu jikoni tuandae chachandu tamu sana. Utainjika kikaango chako au pani jikoni kama hivyo. Utaanza kukaanga vitunguu maji kiasi utakachopenda. Pilipili hizi naona unaweza ukatumia za aina yoyote, na pia kitunguu thomu ambacho kizima kizima hujakitwanga. Mpendwa, mimi nilipoona hii recipe mara ya kwanza nilishangaa, nikasema hivi kweli naweza nikapata chachandu ambayo ni tamu? Ila niamini mimi, hichi kitu ni kitamu na ni kizuri. Usiache mpaka vikaungua kabisa, vikilainika tu kidogo kama hivyo, vikikaangika, toa. Kisha pembeni hakikisha unachungwa. Inapendeza zaidi kutumia hili la kizungu. Na mimi nilitumia mawili, nikakatakata slices hivyo, kisha nayo nikayakaanga kama unavyoona hapo. Hakikisha nayo huyaunguzi, yani kiasi tu. Ukiona yamekaangika vizuri, unatoa, inakuwa iko tayari. Na baada ya machungwa hayo utaandaa pia nyanya, usizikate, yani usizimenye maganda. Utachukua tu kama zilivyo, safisha vizuri, katakata, kisha nazo utakaanga kwa mafuta yale yale, hata usibadilishe kama unavyoona hapo. Baada ya mchanganyiko wako wote, yani vile vitu vyako vyote ulivyovikaanga ukaviweka pembeni, na pia kwenye kukaanga sio lazima uanze na kitu fulani umalizie na kitu fulani. Ila mimi kama umeona nilikaanga vikavu kisha nikafuata vile vyenye majimaji kama hivyo unavyoona. Ukishamaliza kukaanga, weka pembeni kwenye chujio lako, chuja yale mafuta, kisha utaviblendi. Na kwenye kublendi utablend vyote kwa pamoja kama hivyo unavyoona hapo. Cha kufanya utaongezea tu chumvi kiasi, paprika, yani kulingana na wingi wa vile vitu vyako ambavyo uko navyo. Kwa hiyo utaongeza paprika kiasi, kisha utaongeza pia na chumvi kiasi. Na bila kusahau utaongeza vinegar au siki. Vinegar ni ile ya kawaida ambayo ni colorless. Mimi nilitumia hiyo kwa kipimo hicho, hichi ni kama kikombe kimoja cha kawaida kile cha kipimo. Utaweka vinegar kama hivyo, kisha saga ilainike na itakuwa iko tayari kwa ajili ya kuliwa. Mpendwa, ni tamu tamu sana. Kama umependa hii recipe usisite kujaribu, nina imani hautajutia. Ni simple na ni ya haraka haraka. Na pia mpendwa, usisahau kulike, kushare, kucomment kama una swali lolote nitakujibu. Na kubwa kuliko, ninaomba usiache kusubscribe, kwani hiyo ni support pekee ambayo unaweza ukanipa kutokana na hizi recipe ninazoshare. Hadi wakati mwingine, shukrani sana, ninawapenda.